Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Sema amina nzito sana.
Amina.
A demon of lies.
Pepo wa uongo.
A demon of lies.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22 na mstari wa 22 mpaka wa 24, tusome pale.
The book of First Kings, chapter 22, from verse 22 to 24.
Na Nyakati wa Pili 18 na mstari wa 22.
The demons of lies.
Wafalme wa Kwanza sura 22 na mstari wa 22.
The demon of lies.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Ndiyo.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo.
Ndiyo.
Mstari wa 23. Basi angalia, Bwana amemtia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hao wote. Naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme. Mkaseme mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote.
Endelea.
Mstari wa 29. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Naye Yehoshafati akapiga ukelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa si mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Mstari wa 34. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia, mwendeshe gari lake, geuza mkono wake, unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Hapo hapo sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen, that will be blessed.
Nabii Mikaya na mfalme Yehoshafati, mfalme wa Israeli.
The King Jehoshaphat, the Israel king.
Mikaya alikuwa nabii wa Mungu.
He had God.
Na Mungu alikuwa akimtumia kutoa maelekezo katika taifa la Israeli na kuongoza wafalme wayafanye yanayompendeza Mungu katika taifa teule la Israeli.
And God used to use him to give instructions in the nation of Israel to lead the kings that they so that they can do the will of God as the elected nation.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen, God be blessed.
Lakini mambo ya ajabu yaliyotokea,
But the sins which came up,
Yehoshafati akamkosea Mungu.
Jehoshaphat wronged God.
Mungu akaamua ararue ufalme wake, auawe ili aweze kumtawaza mtu mwingine awe mfalme.
And God decided to divide his kingdom so that can give someone else to be a king.
Wakati akiuliza tutafanyeje tuweze kumwondoa huyu mtu kwa kumuua, pepo la uongo likaibuka, likasema litaenda kwa manabii wake
When he was questioning himself what to do by killing him, the lying spirit coming, that I go to my prophets
Amina.
anaowategemea ili wamtabirie uongo.
that he raised on so that I can give him false prophecy.
Amina.
Vita ilipoinuka,
When the battles raised,
Ndio.
Yehoshafati akamuita Mikaya,
Jehoshaphat
Amen.
Bwana, unaonaje juu ya vita hii?
called Micah. How do you see about these
Amen.
Akamwambia utakufa.
battles? And then he die.
Amina.
Manabii wa Yehoshafati walio wengi wa uongo,
The prophets of Jehoshaphat, they were all
Amen.
ambao mapepo ya uongo yaliwaingia,
false prophets.
Amina.
So the spirit of lying entered them, and they lied to the king that told him, you're not going to
wakamdanganya mfalme kwamba hautakufa, huyu jamaa amekuonea wivu.
Amina.
die, these people are just jealous of you.
Maandiko yanasema alipokataa unabii wa Mikaya,
The Christian said, when he rejected the prophets of Micah,
Amen.
ndipo ambapo alipokwenda kufia vitani.
that's when he died in the battle.
Amen.
Maisha ni vita.
Life is all about battling.
Uchumi ni vita, elimu ni vita, na afya ni vita.
Economy is battles. Education is battles. Even the health is battles.
Kuna watu hawataki uwe na afya njema.
There are some people don't want to be
Amen.
Kuna watu hawataki uwe na mafanikio.
with a good health. Some people don't want you to prosper.
Kuna watu hawataki uwe na maendeleo.
There's some people don't want you to develop.
Kuna watu hawataki usome.
There's some people don't want you to be educated.
Kuna watu hawataki uwe na hatima nzuri.
There's some people don't want you to have a good destiny.
Amina.
Na kila mtu anatafuta mbinu ya kukukwamisha
And every person is looking for
Amen.
ili uporomoke.
ways to see that you go down.
Amen.
Wataporomoka wao, lakini wewe utaendelea mbele.
They go down themselves, but for yourself, you be going to be lifted up.
Amina.
Ongeza makofi tena kwa Yesu popote pale ulipo. Pepo wa uongo.
Amen.
A lying spirit.
Dunia inaongozwa na roho ya shetani kupitia uongo.
The world is led by Satan through the spirit of
Amina.
Uongo ndio chanzo cha udanganyifu.
lies.
Amen.
Lying is the spirit, is the source of this
Mungu alipomuumba Adamu,
Amen.
deception.
alimwambia matunda yote waweza kula,
When Adam
Amina.
lakini matunda ya mti wa katikati siku utakapokula
was told that all fruits you can eat, but that fruit of the middle tree don't
Amen.
utakufa.
eat. When you eat, you die.
Amina.
Kwa hiyo usiale
Therefore, don't eat them.
Amen.
wala usiaguse.
And even don't touch them.
Amina.
Shetani alipoona ya kwamba
When the devil
Amen.
Adamu amependelewa,
saw that
Amina.
mbinguni hakuna matunda,
Adam has been given
Amen.
mbinguni hakuna nini,
all the priorities,
Amina.
kule ni kusifu na kumwabudu Mungu peke yake.
and in heaven for him is not going to be there, it's just to worship on a God.
Amen.
Lakini palipoishi Adamu ni mahali pa kuvutia.
Amen.
Where Adam was was a very good place.
Akaja atafute sosi ya Adamu kuwa Edeni
So he came to get a source so that Adam cannot
Amen.
ili apate kumwangusha.
dwell, so that I can make him fall down.
Amina.
Na njia pekee aliyoitumia ni kumdanganya.
And the only way that he used is to
Amina.
Uongo,
deceive him,
Amen.
kwa sababu yeye ndiye baba wa uongo toka zamani,
because he's the father of lies.
Amina.
ya kwamba matunda ya mti wa katikati
That the fruits of the middle
Ndio.
Mungu anakudanganya,
tree, that God is
Amen.
kwa sababu anajua siku utakapokula
lying to you, because the day you eat,
Amen.
utafunguka macho, utafanana naye.
your eyes will be open and you'll be like him.
Amina.
Kumbe Mungu hakumwambia ukila utafunguka macho ufanane na mimi.
And God never told him that
Amen.
Alimwambia ukweli kwamba ukila utakufa.
your eyes will be open. He told him the truth that when you eat, you die.
Amina.
Matunda, tafsiri ya Biblia,
Amen.
Fruits, biblically,
ni matokeo mazuri
Amina.
is the good results of the work of your
ya kazi za mikono yako.
Amen.
hand.
Mungu alitushauri
God
Amen.
guided us that when we
tunapolima
Ndio.
dig
na kuvuna
Amen.
and to harvest, the first fruits, which is
matunda ya kwanza, wazaliwa wa kwanza ambaye ni malimbuko, ni
Amen.
the first harvest, is for God.
ya Mungu, tuyapeleke madhabahuni.
Take to the altar.
Amina.
Na wazaliwa wa kwanza tunaozaa wa kike wala wa kiume, alisema watatolewa madhabahuni kama malimbuko.
Amen. Amina.
Na wataitwa watakatifu kwa Bwana.
Amina.
Lakini baba wa uongo,
The father of lies,
Amen.
akaingiza uongo wake kwenye bustani.
he inserted his lies in the
Amina.
Adamu, uongo ndio uliomsababisha akatolewa bustani akatupwa nje.
garden. It is the lies made Adam to be removed from the Garden of Eden.
Amina.
Watu wengi sana hawataki kuacha uongo.
Many people don't want to
Amen.
Anataka kumke, lazima atongoze kwa uongo.
lies. When you want to approach someone, has to
Amina.
Mimi ni ukoo wa Mama Samia.
deceive. That's I'm from the clan of Masami.
Oho.
Sema Mama Samia, we Masawe wapi? Mama Samia ni mtu wa pwani pale.
Hapo sasa.
Mbona unataka kutudanganya eti mama yangu mdogo?
Amen.
Kama umetoka kwenye ukoo wa laana, we ni wa laana, pambana na laana yenu iishe, acha uongo.
If you come from the accursed clan, you continue to be a cursed person.
Amina.
Wengine wakiona mengi asema mimi ni ukoo moja na Mengi,
2 hours deceiving.
Amen.
Say they're also the same clan with Mengi, was a reference person in Tanzania, person.
kwake hapa kwetu hapa. Wengine Balesa kwa sababu tajiri,
Amen.
Baresa, the person,
asema mjomba wangu. Mjomba wako mbona hakusaidii?
Hapo sasa.
he says your uncle, but he's not helping out.
Kwa sababu tu unataka mke ndio uanze kusema uongo.
Because you want a wife. That's why he starts deceiving.
Amen.
Asema waziri mkuu ni anko wangu.
That the prime minister is my uncle.
Amen.
Mpaka aongee vitu vikubwa vikubwa ndio anaona anaweza kukubaliwa.
Until you speak big things, that's when it can be allowed in your
Amen.
Uongo Mungu aliukataa.
life.
Amina.
God doesn't lies.
Baada ya uongo kumwangusha Adamu,
When deception made
Amen.
Mungu aliweka amri 10.
Adam fall down, he brought
Yes.
Na moja wa amri 10,
the Ten Commandments. And one of the Ten Commandments,
Amen.
usiseme uongo.
do not.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu funguliwe na ubarikiwe.
Gere tena kingine kikubwa kiko wapi? Yesu anajibu kwa wakati. Sema tena amina kubwa.
Again.
Ukimuita Yesu
Anajibu,
anajibu kwa wakati.
Kwa hiyo
Sasa hebu tutambulishe wa kwanza aliyekufa, alianza kufa ni nini na alikufa na kifo gani, kwa taarifa ambazo wewe uko nazo, kwa kuwa pointi pale walipo.
Can you introduce who started that, who died first and what type of death?
Kati ya hawa aliyetangulia wa kwanza kufa ni nani?
Alianza kutangulia ni Fatuma ambao ni huyu ipo karibu na Musa hapo.
Huyu wa kwanza
Fatuma is the one who died
Huyu wa kike wa kwanza.
ndiye alianza kufa,
first. The one you see with the shabby hair.
Ndio, mwezi wa 9.
mkazika.
And they buried her.
Tukazika.
Alifia wapi na alizikwa wapi?
Where did he shy from? Where did he die from?
Huyu alifia mkoani Kigoma.
And where did you bury him her from?
Kigoma.
Ndio.
Akazikwa wapi?
She died in Kigoma.
Huyu alizikiwa pale pale Kigoma.
And she buried in Kigoma.
Akazikwa kule kule Kigoma.
Ndio.
Ehe, wa pili
Wa pili akafuata ni mheshimiwa huyu hapo unapomuona hapa Musa.
The second one. The second one was Musa.
Musa, yeye alikufa kwa kifo gani?
Musa alikufa kwa kifo cha alipalamiwa na chombo cha aina ya pikipiki.
He was
Pikipiki.
Akiwa ametoka shule tuition anaelekea nyumbani.
he got an accident by a motorbike.
Akazikiwa kule kule Mwanza.
He was buried in
Mwanza.
Ndio.
Mwanza.
Ehe, wa aliyefuata kwa kifo ni nani sasa?
The next one, as far as death is concerned,
Aliyofuata kwa kifo akafuata Ibrahim.
Naye alikufa kwa kifo gani?
Ibrahim.
Ibrahim alipata kifo wakati akiwa shuleni na vijana wenzio, kwa maelezo nilivyoambiwa na walikuwepo, wakawa wanadaiana kihela kidogo sana.
He encountered death when he was school with other children.
Sasa na hivyo ni utani tule, alivyosukuma hapo kwenye ngazi akateza, akakupigia mgongo, akapiga kichwa
Akaanguka.
There's a one kid who was wanted money from him.
chini, ikampelekea hitilafu, fahamu kupotea, na walimu wakachukua majukumu kumchukua kumpeleka hospitalini.
He was pushed, and when he pushed, he died instantly.
Walimu sasa shuleni.
And at school,
Shuleni pale shule ya sekondari Istikama.
Ehe.
Walipomchukua kumpeleka kule, hali ikawa ngumu.
he died instantly. And when he was taken,
Ehe.
Huku mawasiliano nikawa nayo, tunafanya utaratibu, tumeni pesa, nikatuma pesa.
I was told to send money. I sent money.
Natarajia kesho mimi nipande gari niende Kahama, napigiwa simu saa 3 usiku, kijana ametuacha.
As I was given money to go to Kahama to check on his
Amefariki.
Kama amefariki, basi naomba mumstiri, mimi nakuja.
condition, I was told that my son has passed on.
Wakamzika na wao.
Wakamzika wana wao makaburi ya sehemu moja wanapaita Niogo ya pale Niogo pale Kahama mjini.
They buried him in a place called Niogo in Kahama City.
Kwa hiyo ukaenda sasa.
Nikafika pale
When I reached the
Ukashuhudia kaburi
na
place,
lake.
wakanipeleka, nikashuhudia kaburi.
they took me to the graveyard. I saw the grave,
Waliponionyesha ile kaburi
Na mahali alikofia.
and I saw the grave and where he died from.
na sehemu alipofia, basi rambirambi likafanyika, nikamshukuru Mungu.
He thanked God.
Nimekaa siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, nikawa nimerudi Dar es Salaam.
So
Ukarudi Dar es Salaam.
Nikarudi Dar es Salaam.
I came back to Dar es Salaam.
Wakati huo sasa watoto watatu wameshafariki.
And the time three children are
Ndio.
Ukiwa Dar es Salaam tena nini sasa ndo kikatokea kifo sasa cha
passed on. As in Dar es Salaam, what happened?
Kilichotokea nipo Dar es Salaam,
When in Dar es Salaam,
nikapigiwa simu na ndugu zangu wa Kigoma, ambapo Mariam ameenda kuwatembelea Kigoma, kuwatembelea familia.
I was called with my relatives in Kigoma.
Ndugu zako wa Kigoma.
In Kigoma.
Ndugu zangu akasema mwanao amefalamiwa na watu, ila na pikipiki ndio ilimmaliza. Mtu alimgonga na pikipiki alikufa hapo hapo. Kwa hiyo tumempeleka hospitalini.
The person has been knocked down, who was in the bike has died, and the one was
Kwa hiyo aliyemgonga na pikipiki akafia pale pale.
Akafia, yani aligonga na pikipiki akafia pale pale yeye na abiria wake.
that the motorbike
Nikamwambia kama
Kwa
rider has died,
huyo
hiyo kulikuwa hakuna kesi sasa kwamba aliyemgonga amefia pale na yeye akaenda kufia hospitali.
even her has passed on.
na yeye baada ya Mariam kupelekwa hospitalini ya mkoa, ikabidi apewe, akaambia kwamba hapana, hatuwezi, tumpe rufaa, tumpeke.
And for she was taken to hospital, Mariam, the one you see, she also the one holding the baby.
Wakasema chagua kati ya Muhimbili au Bugando.
She got a very bad accident.
Nikamwambia naomba mchague tumumlete Muhimbili kwa sababu niko huko, tutajua nini cha kufanya.
She was also taken to hospital.
Wakamleta Muhimbili.
Tukajichanga changa, tukakodi gari binafsi, gari kashinda natembea, wakafika hapa usiku, matibabu yakaendelea. Lakini kutokana na hali ilivyokuwa ngumu, basi akawa amefariki.
Alikaa hospitali siku ngapi mpaka kufa?
So she passed on also.
Alikaa siku mbili, yani siku moja ya pili akawa amefariki.
She spent 2 days after the accident,
Akafia Muhimbili.
Alifia pale pale Muhimbili.
and she passed on in Muhimbili Hospital.
Sasa mulimzika huku au alisafirishwa?
Tulimsafirisha kumpeleka Kigoma.
We took her body to
Kigoma.
Na ndio ile kaburi tuliirusha ilipopasuka pasuka baada ya kuitembelea kuangalia,
Kigoma. And that's the grave you saw some time back.
Kwa hiyo ndo mkaenda kumzika kule sasa.
That's the Miriam we buried.
tukamzika Kigoma pale.
She died in Muhimbili after the with.
Okay. Ehe, dada unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Okay, Fatuma, naomba uniambie una kumbukumbu yoyote kwamba ni wapi ulipokuwa?
Memory is not yet back. Do you have any memory where you are?
Kumbukumbu sijawa nayo kwa sababu bado niko kichwa changu hakijatulia vizuri.
My head is not yet settled.
Hauna kumbukumbu vizuri. Unaweza kukumbuka eneo lolote ambalo ulikuwa baada ya ile tatizo lako la kuvamiwa na watu, labda ni wapi ulipokuwa?
I don't have that good memory yet. Do you remember anything as far as your attack was concerned?
Kumbukumbu ninayo, nilikuwa nimetoka shuleni.
Umetoka shuleni?
I was from school.
Nikafika nikavamiwa, nikapigwa.
I was attacked and I was beaten.
Ulipigwa na wezi au ni watu ulikuwa unawajua?
Ni watu tu.
No more, just no people, and I didn't
Ulikuwa huwajui?
Nilikuwa siwajui, nilifika
know them.
Walikupiga tu au walikufanyia kitu kingine?
Did they?
Walikuwa ni wabaka tu, wabakabaka wa vijana vijana tu, wakafika wananisukuma na kunipiga.
They just people, they just hit me.
Mimi nikapiga kelele, wakanifunga kamba mdomo, wakakimbia.
I made shout. They hold my mouth.
Walimu walivyokuja pale wakafika wananichukua, wakanileta hadi nyumbani.
So when the teacher came and took me, they took me to their house.
Baada ya kunileta hadi nyumbani,
When they took me home,
Wakawa wanalia, mimi huku sijitambui sehemu nilipo.
People were crying and I couldn't know where I was.
Ukaanza kuona watu wanalia sasa.
I saw people crying.
Sasa wakati wanalia ulikuwa unawatazama.
As people were crying, you're just looking at them.
Walipoenda kuzika ulijua kitu wanachokizika?
When they went to bury, do you know what they buried?
Wakati wanalia uliwasogelea labda uongee nao?
When people were crying, did you draw close to them?
Nilishindwa chanzo cha kusema niongee,
Nguvu za kuongea ulikuwa hauwezi
I couldn't speak out because I
nilikuwa siwezi
hata kuwasogelea.
didn't have the power to speak, even to draw close to them.
hata kuwasogelea.
Na ulikuwa maeneo gani wakati huo wanalia kwenye msiba?
Where were you when people were crying at your funeral?
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko ndani.
I was inside.
Nilikuwa ndani nimewekwa nyuma ya mlango.
I was inside the house behind the door.
Ulikuwa mbali, umewekwa nyuma ya mlango. Na yule mtu aliyekuwa amekuweka pale ulikuwa amekufunga au amekusimamia pale?
And the person was put you there, had he tied you around or standing beside you?
Alikuwa amekaa pembeni na yeye, yani walikuwa anadai atapokuwa wameenda makaburini ili wanichukue moja kwa moja nipeleke kwake.
Wakupeleke kwao.
When they took the so-called dead body to the graveyard, this person took me to his home.
Sasa kile walichokuwa wanakichukua kupeleka makaburini, ulijiona ni wewe au uliona ni kitu kingine?
Did you see yourself?
Niliona ni kitu kingine, afu mimi nikawekwa nyuma ya mlango.
I saw something else being buried
Walivyoenda makaburini, yule bibi akafika ananishika mkono na ananipeleka chumbani kwake.
because myself I was behind the door.
Unakumbuka nini katika historia yako ya kifo mpaka hapa ulipo sasa hivi?
Ibrahim, what do you remember as far as the history of your death is concerned?
Kwanza kabisa naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba kwa sababu ilikuwa ni siku ya asubuhi kama kawaida yetu sisi wanafunzi wa form 4 waga ikifika wakati wa mwishoni hatukai asembo pale.
First of all, it was a morning with Form 4 students. We on the assembly.
Sasa tupo tunaingia darasani, kuna mwanafunzi wangu alikuwa anadai toka jana yake hiyo.
As we get in the class, one of
Anakudai nini?
Anadai hela shilingi 200.
my friends
Sasa
had lent
Endelea tu Mike.
alivyokuwa akinidai nilimwahidi toka jana baba ataniletea nitakupatia, lakini nilimwahidi uongo.
me 200 shillings and was demanding that money from me, 200 shillings.
Kesho ilipofika katika utani utani vile akanikumbusha hela yake, bado nami nikaleta utani akanipush.
So I told him I'll give you. As we were joking around, he reminded me of his money. And then he pushed me.
Nilivyoanguka ilianza kwanza kufika mgongo kwa sababu palikuwa kuna ngazi.
When I fell down, so my back was,
Pa ngazi parefu.
Ndio.
it was, there was stairs.
Nilipofikia mgongo nikapata kichwa.
So I hit my back and the head.
Baada hapo nilisikia maumivu makali kwa muda mchache, lakini sikujua kilichoendelea.
I had a great pain. I didn't know what went after that.
Ukapoteza kama fahamu.
Ndio nilivyokuja kujikuta hivi najikuta nipo chumbani kwangu, watu wakiwa wanalia,
I lost my memory. So I found myself in my
Uko
ila
bedroom and people are
chumbani nyumbani kwako kabisa.
nyumbani
Kule ulikokuwa unaishi.
crying at home where I used to stay.
ndio
Watu wakiwa wanalia.
People are crying.
watu wakiwa wanalia.
Sasa ulipojikuta pale ulijikuta uko katika mazingira gani?
Which environment were you in?
Umelala, umekaa?
Were you sleeping? Were you seated?
Nilikuwa nimekaa,
Umekaa.
You were seated.
ndio
Na umekaa na watu au kwamba ulikaa peke yako?
You were seated with people, you were alone.
nimekaa peke yangu, lakini kuna watu wamelia, afu kuna sehemu wameziba.
You was alone. But I see people were
Wamezika?
crying.
Manake kwa ndani palikuwa kuna kitu.
Kuna kitu.
And there's something inside.
Lakini nilivyoendelea kukaa pale wanalia,
As I continued to sit around, people were in
Watu ulikuwa unawaona walioko kwenye huo msiba.
ndio nilikuwa naona na nikiwaita hawaitiki,
the funeral. I see people in the funeral rites.
Yaani sauti haiwafikii.
I'm trying to call them.
ndio.
They are not. They couldn't hear me.
Lakini baadaye kwa muda mchache nilimwona baba mkubwa wangu mimi anaingia ndani, ambaye ndo babu wa baba
After such short time, I saw my grandfather
Anaitwa nani?
Musa.
getting in, and it's called Musa.
Yule mzee sasa.
The grandfather is called Musa, the father to my
Ukamwona pale anaingia kule ndani.
Ndio yeye alivyoingia niliongea naye na akaniambia upo sehemu salama, nifuate.
father, and got in. I talked to him. He told me that I'm in the right place, that follow me.
Akakwambia nifuate.
Ndio nilivyomfuata, tumefika mlangoni, naingia sebleni pale nakuta tena wengine wanalia, lakini sikuwasemesha kwa kuwa nishaambiwa nipo sehemu salama nifuate, nikafuata.
Remember, he's already dead, talking to the dead. When I followed him, when I reached the doorway, I reached the sitting room. So I followed my grandfather.
Wewe ukipita wale hawakuoni,
Hawanioni.
Other people are not seeing me, but I'm seeing them.
ila wewe unawaona. Na babu hawamuoni pia.
And
Hawamuoni. Lakini watu waliokuwepo pale walikuwa wamevaa nguo za ajabu ajabu, wengine wapo kifua wazi.
people are dressed in the funny way. Their chests are open.
Hatimaye nimekaa pale, lakini sikujua nimekaa kwa muda gani.
I sat, I read there, but I don't know the time I read there.
Nilihamishwa.
Ulihamishwa na akina nani?
I was shifted.
Akina nani sura zao ulikuwa unawaona kule?
Do you know those people? Did you see their faces?
Hakuna tofauti na babu yangu ambao nawafahamu.
They are not different from their grandfather's faces.
Huyo babu yako wakati alikuwa bado yuko hai.
Ndio.
It was still living.
Baada ya hapo nilipohamishwa nipelekwa sehemu ambayo sifahamu kabisa.
And after that, I was taken to a
Maana ndio.
Nyingine tena.
place which I cannot recall.
Ikoje? Porini, pangoni, msituni?
Is it forest? Is it a cage? Is it a bush?
Yaani palikuwa kuna giza, hata chakula kikiingia hauwezi ukajua kama kimeingia.
It was dark. You couldn't know whether something has come in or not.
Sema tu mtasikia kimewaangukia pale, kazi yenu inabakia ni kuokota na kutia kinywani.
Chakula ni kama kwenye shimo.
Sifahamu, nahisi itakuwa kama hivyo kwa sababu kilikuwa kinaangushwa, lakini huwezi ukajua kama ni chakula mpaka kimekuangukia.
I can't recall. Food was just being thrown in. So when food comes in, you just eat and couldn't see
Mnaokota na kula.
Ndio.
whatever you eating.
Na hicho chakula kilikuwa ni chakula gani sasa?
What type of food was it?
Sasa chakula chenyewe kilikuwa ni panzi.
It were
Panzi na nini?
Panzi na nyama tu.
grasshoppers.
Nyama zilikuwa mbichi.
They are just grasshoppers and meat.
Yaani zilikuwa zimepitishwa moshi kutoa kale ka ubichi ubichi.
It was smoked. The meat was smoked.
Kwa mnakula kama zikiwa mbichi mbichi hivi.
But still it was raw.
Ehe.
Baada hapo tena na kuja kujikuta nipo kwenye kundi la ng'ombe.
After that, I found myself
Ng'ombe.
Ndio.
in the herds of the
Ehe.
Yaani ng'ombe wengi sana.
cattle.
Sasa pale kazi tulikuwa tunaifanya ni kuzizuia zile ng'ombe zisikimbie.
And there are many cattle, herds of cattle.
Isiibiwe.
Zisikimbie.
So my work was to look after the cattle.
Yaani zisikimbie, ni kama mnachunga sasa ng'ombe.
Ndio, yaani ng'ombe takriban hata 5,000.
He was looking after the cattle.
Kama 5,000 hivi. Na mko wengi.
It was like 5,000 and there were many.
Tulikuwa watu 6 tu.
There are just 6 people.
Wenzako wale ulikuwa huwajui.
Nilikuwa siwafahamu.
And other you didn't know the rest.
Lakini mmepewa kazi ya kuzuia tu hizo ng'ombe.
Ndio.
He was there looking after those cattle.
Ehe.
Baada hapo hata watu tulikuwa tukipita kwenye kundi la watu, maana ilikuwa ni polini ambapo toka nimefika hadi natoka kule sikujua mwanzo wake wala mwisho wake.
After that, when you're passing amid these people, even if it's a forest,
Sema tu tulikuwa tunapishana na watu.
I didn't know the end, even the beginning.
Tukipishana na watu hivi wanaziba mapua, wengine wanapanguza hewa, manake tulikuwa tunatoa hewa chafu.
When you pass by people, the people, it's like we smell we have a
Mnanuka, lakini hawawaoni.
Lakini hawaoni, wanabaki tu wanaulizana.
bad smell, but they cannot see us.
Harufu mbaya, harufu ya nini? Lakini ninyi mnawaona.
Si tunawaona.
But you could see them.
Hata kuwasemesha hamwezi.
And even to talk to them, you couldn't.
Kwa sababu ilifikia nikazoea, kwa sababu hata ukimsemesha mtu haitiki.
I got used to all the conditions which I was passing through.
Hakusikii.
Ndio.
But I used to, but they couldn't hear me.
Ehe, endelea. Baada ya hapo sasa kuendesha ng'ombe, kuchunga ng'ombe na nini?
After that, looking after the cattle, what happened?
Nini kilitokea sasa tena baadaye?
Baadaye namshukuru Mungu kwa sababu ilitokea miujiza.
After that, I thanked God. A miracle happened.
Ehe.
Ilitokea miujiza mikubwa sana ambapo kiufupi nilikuona wewe.
Big miracles happened. Brief.
Nataka tu useme mimi hujawahi kuniona, sio?
I want you to speak out. You've never seen me.
Ndio.
Lakini labda sura yangu uliona kwa mara ya kwanza kule, ilitokeaje?
But my image, you've seen the first time where you are. How did you see it?
Yaani kwa mara ya kwanza nakuja kukuona ndio ile siku natokea pale kwenye ule msafara wa ng'ombe pale.
The first time I see you,
Kwenye msafara wa ng'ombe.
when I was with the cattle, the
Ndio.
Uliona nini hasa?
herds of cattle.
Ulitokea mwanga wa kawaida, so mkubwa sana, wa kawaida tu.
There came light, normal light.
Ehe.
Ukaja pale ukaangalia.
You came, we appeared. You looked around.
Sasa mimi nikabaki nimeshangaa. Nikasema huyu nani tena?
So I was surprised, I was shocked.
Mbona kama vile ameniona wakati watu wengine hata kama wakiniona hivi lakini wanaendelea na shughuli zao.
As you've seen me and the rest cannot see me.
Ehe.
Lakini baadaye ulitoweka.
But later on you
Nikatoweka.
Ndio.
disappeared.
Ehe.
Ulivyorudi mara ya pili, mlikuwa wawili.
When you came the second time, you're two.
Ehe.
Mmevaa nguo za kufanana nyeupe, ila mwanga ulizidi.
You put on white garments, but the light was
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.